Kwa siku tatu sasa, Wizara ya Afya imegonga vichwa vya habari baada ya ufisadi kuripotiwa, na hii leo makachero kutoka tume ya ufisadi nchini EACC walitua katika majengo ya wizara hiyo, nia yao ikiwa kumtafuta waziri wa afya Cleopa Mailu na katibu wa wizara hiyo Nicholas Muraguri. Naibu mkurugenzi wa EACC Michael Mubea, ambaye aliongoza operesheni hiyo, amesema kuwa uchunguzi tayari umeng'oa nanga na ripoti ya tume hiyo itakuwa tayari baada ya siku 30.
On our part, as a commission, the investigators will be working, analyzing the documents so that we conclude these investigations as quickly as possible.
Saa chache baadaye, waziri wa afya Cleopa Mailu aliamua kuvunja kimya chake kuhusu ni yapi anayoyajua kuhusiana na sakata hiyo.
Hii kashfa ambayo inasemekana iko katika Wizara ya Afya tunaiangazia kwa makini.
We have written to the minister calling for documents that touch on various companies that have been adversely mentioned in the report.
Watu wanaweza kwenda kuangalia na kuyaona, kuona hiyo miradi ambayo hizo hela zilitumika. Na zile zingine ni kuangalia mikakati ya ununuzi, kupeana kandarasi ilipeanwa vizuri, na mwisho ile najua wananchi wanataka kujua ni ile tunaita value for money.
Waziri Mailu na Muraguri, ambao kwa siku chache zilizopita wamejipata pabaya kuhusiana na sakata hii, wamesema kuwa katu hawatang'atuka mamlakani.
Ikiwa kuna pengo na makosa mtu alifanya, aadhibiwe ama tuchukue hatua.
Janga la ufisadi katika idara za serikali limekuwa jambo ambalo limewakera Wakenya, huku swali likiwa likisalia ni je, ni nani na ni vipi atakavyotatua janga hili la ufisadi nchini? Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.